Kang'ata ameibuka kuwa gavana bora nchini kutokana na utafiti uliofanywa na shirika la utafiti la Mizani Africa kwenye ripoti yake ambayo imetolewa hivi punde. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Gavana Kang'ata aliibuka wa kwanza huku Wavinya Ndeti wa Machakos akitajwa kuwa wa pili, magavana Anne Waiguru wa Kirinyaga, Cecily Mbarire wa Embu na Susan Kihika wa Nakuru wakifuatana katika nafasi za 3, 4 na 5 mtawalia. Wabunge Oku Kaunya wa Teso Kaskazini, Peter Lochakapong wa Sigor, Raphael Wanjala wa Budalangi walikuwa miongoni mwa wabunge waliobobea kwenye ripoti hiyo katika utendakazi wao.
Wa National Bank. Mtu wa kuaward.
That is gathering like the Mizani Africa Awards. That is why gatherings like the Mizani Africa Awards are so critical, because they celebrate excellence and amplify the voices of trailblazers across diverse fields, from business and leadership to arts and innovation.
Na nashukuru kwa hii Mizani Africa kwa sababu ni njia ambayo inatambuliwa wale viongozi ambao wamefanya kazi nzuri kwa maendeleo na kazi ambayo inafurahisha wananchi.
We thank Mizani greatly for honoring our governor this way. Our governor, in our own words, said that this award is dedicated to the people of Machakos.
I want to thank the people of Budalangi for having re-elected me 4 times. And it is them who have made it to happen that today I've been awarded number 1 in the region. That's the whole of Western Province. I'm the number 1. And then in the nation, I'm number 8. I'm excited, and this has happened because of the support of people of Budalangi.
Nimerankiwa kuwa kiongozi katika 47 counties kuwa MCA number 1, na mimi nataka kuchukua hii fursa pia kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii kazi yote tunafanya kupitia kwa Mwenyezi Mungu, na pia kushukuru wakazi wa Mayoni Ward kunipea support na kuniheshimu na kunipea support ya kufanya kazi pamoja na wao.